Na mama hapa akikasirika, maneno anayomwambia mtoto wake, majirani tunaingia chini ya uvungu. Mungu ni mwema. Tunafunga na masikio. Maneno anayomwambia mtoto wake, we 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 we. Hivi mimi nilizaaga nini? We ni mtoto kweli? We ni mtoto wangu kweli? Yaani mimi nilizaa taabu. Leo akiwa anapata taabu, unasema Father, naomba muwekee mtoto wangu mkono aondoke na taabu. Na kati wewe ulisema ulizaaga nini? Taabu. Mungu ni mwema. Ambia mama mmoja aliumizwa na mwanaume, pewa ujauzito akaachwa. Alivyoachwa yule baba akamwambia, hiyo mimba nimekupa zawadi. Hiyo nimekupa zawadi. Tusijuane. Akasema wanaume wote ni mambwa. Hajui kumbe amebeba mtoto wa kiume huku tumboni. Akazaa mtoto mwanamume, na alishasema wanaume wote ni mambwa. Kwa hiyo alizaa mbwa. Kwa hiyo alikuwa ni mama mbwa. Hasira inaweza kukufanya ukatoa maneno ambayo mbona maneno makali. Sasa hivi ukaulizwa watoto wa mafundisho, ukikaa mbali watoto wa mafundisho wanacheza, unashangaa anamtukana mwenzake tusi kali, unasema katoa wapi? Kumbe hayo ndo matusi mama yake anamtukana, ndo matusi baba yake anamtukana. Wazazi kuwabariki watoto haipo tena. Wazazi ni kulaani watoto, kuwatukana watoto. Misale yetu inatuelekeza wewe mwenye mtoto, je, unapata muda wa kubariki mtoto wako? Mabibi walikuwa wanamuita mjukuu, anamtemea mate kabla ya kusafiri, unakumbuka? Kwambia kaa hapa mjukuu wangu, anakutemea mate pu pu pu, ukingwe na mabaya pu pu. Sasa hiyo ni ya zamani, lakini Kiukristo tunapaswa tufanyaje kwa watoto wetu? Misale ukurasa wa 1449 anasema katika maandiko matakatifu twasoma baraka ya baba itaziimarisha nyumba za watoto wao, Yoshua bin Sira 3:9. Baraka ya baba wa nyumbani ni wakili wa baba wa mbinguni kwa familia yake. Kwa hiyo ni kazi yake kutoa baraka katika nyumba yake. Nikuulize, mara ya mwisho wewe baba kubariki watoto wako ni lini? Na unarudiki umelewa, unawaangalia uwaoni. Watoto wakishasikia baba anarudi wanaanza kukimbia kabla hujafika. Nyie akili kama mama yenu, bado mko hapa mjalala. Watoto wanasubiri baraka, kila siku wanapata matusi ya ba. Na kati wewe ni wakili wa baba wa mbinguni kwenye nyumba yako. Mara ya mwisho kubariki watoto wako ni lini, rafiki yangu?